Kama nilivyotoka kuambia, siku tunazindua hamasa, sisi Young Africans tunacho kikundi bora cha ushangiliaji hichi ambacho kinafanya rehearsal hapa kwa ajili ya kujiandaa na hamasa ya mchezo wa Jumapili. Hichi ni kikundi bora cha kushangilia Tanzania. Tusema tunaandaa vikundi viwili cha Yellow Bees na Green Bees. Sasa hivi tuna focus na kukiunda kikundi cha Yellow Bees kikae sawa, kiwe na nguvu na kikasema kishindo. Nafikiri mnajionea burudani inapatikana hapa. Hawa ni watu ambao wamejitolea kwa ajili ya klabu yao kuunda kikundi kikubwa chenye nguvu kwa ajili ya kwenda kushangilia. Nawaambia Mwarabu hana pa kuchomokea. Hali ambayo unaiona hapa, nguvu ambayo unaiona hapa, kila mwanachama, kila shabiki wa Young Africans yupo tayari kwa ajili ya siku ya Jumapili inshallah. Hamasa hii kwanza tunaianza kwa mechi za kimataifa. Tumeweka vikundi maalum kwa ajili ya kupeleka ujumbe kwanza Afrika wajue Young Africans tuko vipi. Vikundi vikishakomaa hivi tunakuwa tunahama nako mikoa, Dodoma, Singida, wapi tunaenda nacho. Na sababu tunahamia Chamazi, kuna jukwaa na katulichukua pale Chamazi. Ndio kikundi kae pale kwa ajili ya kushangilia. Jukwaa maalum pale Chamazi. Nataka tuje tushangilie pale.
Mara kadhaa umekuwa ukiwaambia ukweli mashabiki wa Young Africans kuhusiana na mechi hizi. Hebu zungumza nao, ni mchezo wa namna gani unakwenda kucheza dhidi ya Monastir?
Huu ni mchezo mgumu dhidi ya Mwarabu, lakini mchezo muhimu kwetu sisi. Hatuna ambacho tunahofia. Tumejiandaa vizuri na naamini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, kwa maandalizi ambayo tuko nayo, kwa ubora ambao tuko nao, Young Africans inakwenda kupata matokeo mazuri. Hatuna wasiwasi wowote, japo tunawaheshimu Monastir, tunajua quality yao, lakini hatuna mahali tunahofia. Ni mchezo mgumu, lakini ni mchezo muhimu kwa Young Africans. Lazima tukachukue alama tatu, lazima tukapambane kwa jasho letu lote, tuchukue alama na tuweze kufuzu kwenda robo finali. Hawa mashabiki wote hao wanaitaka robo finali na inshallah tutakwenda robo finali siku ya Jumatatu.
Vipi kuhusiana na Bernard Morrison alionekana mazoezini, pengine anatarajiwa kuwepo sehemu ya mchezo?
Morrison ameanza mazoezi ya utimamu wa mwili. Kuna kiwango ukifika ndio unapitishwa uingie kwenye mazoezi ya ufundi. Kwa hiyo tunasubiri ripoti ya jopo la madaktari kutuambia Morrison amefikia wapi kwa utimamu wake wa kimwili, then aweze kujoin na timu pamoja.
Performance na kiwango cha wachezaji kinaonekana uwanjani, lakini kama vile injinia pia anatoa hamasa kwa mashabiki kwamba kuna uwezekano wa kombe kuja Tanzania, kikombe cha CAF. Na pia ambaye msemaji alikuwepo mwanzoni alizungumza Sheikh Hussein Mwai, pengine Tanzania kuna timu itakuwa ya kwanza kuleta kikombe hicho hapa.
Na hiyo timu ni Yanga inshallah. Hiyo timu ya kwanza kuleta ubingwa wa Afrika hapa inshallah, hiyo timu itakuwa ya kwanza Yanga. Nyie hamkumuelewa vizuri rais. Mmeenda mmeandika vitu ambavyo hayakusema. Mimi ndo nilikuwa pale. Rais amewaambia wanachama, malengo makubwa ya Young Africans ni kutoa ubingwa wa Afrika. Na haya malengo ameweka kwenye uongozi wake. Lazima tuweze kutoa ubingwa wa Afrika. Kwa hiyo ubingwa wa Afrika kutoa kuna hatua. Huwezi kuanza tu hapo ukataka kuchukua ubingwa wa Afrika. Kuna hatua, na hatua ya kwanza ndio hii ya Jumapili. Lazima tushinde twende kwa robo finali. Fika robo finali kuna hatua tatu kuwa bingwa, robo, nusu na finali. Kwa maandalizi sasa hivi kwanza twende robo finali, tukishafika robo tunapiga safari yetu kuelekea hatua ya finali kuchukua ubingwa. Nawaambia tena inshallah timu ya kwanza kuleta ubingwa nchi hii ni Yanga. Mmebishabisha, mmebezabeza, lakini najua ukweli mnaojua. Timu yenye ubora nchi hii ni Yanga na italeta kombe la Afrika hapa inshallah.
Kamwe tutarajie kuiona hamasa hii katika michuano yote au ni ya kimataifa?
Nishamjibu mwenzio hapo, sio ulikuwa wapi?
Kwa upande wa kimataifa tunafahamu kunakuwa na namna ya kupigia kura wachezaji bora wa wiki, na mlifanikiwa pia kumuingiza Bakari Nondo Mwamnyeto kwenye kikosi cha CAF cha wiki. Tueleze sasa wachezaji wenyewe wanazungumza nini kuhusiana na jambo hili, tuone ushindani wao pia na wachezaji wengine kutoka mataifa mbalimbali.
Sisi tunataka timu yetu iende mbele. Haya malengo mchezaji mmoja kuingia kwenye kikosi bora ni malengo binafsi. Sisi kama taasisi tunawapa moyo wachezaji wetu waweze kupambana, timu iende mbele. Ndio malengo makubwa ya Yanga. Haya ya Mwamnyeto, siku ya Aucho ya nani, yakitokea tunashukuru Mungu. Lakini malengo makubwa ya Yanga, timu yetu iende robo finali, iende nusu na tuchukue ubingwa. Kwa hiyo tunajiandaa na tuna focus kwenye jambo hilo
Milioni za Mama Samia kama vile bado mnazitaka sana.
sana sana sana. Sasa hivi tuna 30 na inshallah kwa maandalizi yanavyokwenda tutafunga robo finali tushafika 50. Sasa hivi tuna 30, robo finali mpaka tunafuzu mechi ya mwisho ya Kongo tutakuwa tuna 50 inshallah.
Na tumemkaribisha mama. Mama tunaamini ndiyo mlezi wa wananchi wote. Tunamwambia mama yetu kipenzi, rais wetu Samia Suluhu Hassan, Jumapili tunajua utakuwa uwanja wa Uhuru, na hapa uwanja wa Uhuru ni karibu kabisa na watoto wako, ndio tunafanya jambo kubwa hapa uwanjani. Tunakuomba mama, toka hapa njoo pale Benjamin Mkapa, njoo uone wanao, tupeperusha vizuri bendera ya Afrika, bendera ya Tanzania, tuhakikisha wanapata furaha. Furaha hii mama asipate akiwa nyumbani, akimaliza jambo lake hapa uwanja wa Uhuru, aje ione Tanzania ikiwakilishwa vizuri na Young Africa, michuano ya Afrika. Huu ombi la mama yetu Samia, na naamini mama ni mwananchi na atakuja ungana na wananchi wenzake siku ya Jumapili inshallah. Mbona mama ana bambamba, anatembea na kesh. Goli tano, goli tano nimemwambia mpaka tunafika Lubumbashi, tunarudi hapa, tutakuwa na milioni 50 tayari kwenye akaunti.
Mnataka kumalizana na Monastir mapema kama ambavyo mlianza na TP Mazembe mapema, mlikuwa mna goli 2, inawezekana?
Ni mipango sisi Young Africans ukiangalia tumefunga magoli mengi ndani ya dakika 15. Kwa hiyo inategemea na mpinzani anakujaje. Lakini malengo yetu sisi ni wananchi wapate furaha dakika ya kwanza mpaka ya 90. Ndio malengo makubwa ya Young Africa. Watu wote hawa hawawezi kuja kupata burudani hapa wamekaa kimya. Sasa magoli yafungwe, magoli yatafungwa inshallah.
Sawa, zungumza nao wengine ambao hawajajitokeza hapa kwa katika mchezo huo pia.
Waambie mashabiki na wanachama Young Africans, mnachokiona hapa ni sample ya vibe la Jumapili. Tumesema ni full house, ni full shangwe. Na shangwe ndo kama hili sasa. Hii ni sample. Dozen nzima mtaipata Benjamin Mkapa.
Kuna mikoani yale ambao wanakuja karibu.
Wengi mno, wengi mno. Tumepanga tuwe na paredi ya ubingwa pale siku ya Jumapili. Mchana tutoke mapema kuja uwanjani. Kwa matawi yote ya mkoa yameshaanza kufanya booking. Tuna magari matatu, tuna magari manne yanakuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushangilia. Kwa hiyo nimewaambia wana Yanga, Jumapili Yanga yote inahamia hapa. Yanga yote inahamia hapa. Ukikaa nyumbani wewe Yanga unaangalia wapi? Wewe utakuwa sio mwenzetu. Yanga yote itakuja hapa. Tutaenea wote humu ndani, full house tunakwambia.
Taenea hali.
Tunaenea wote humu ndani Jumapili inshallah. Wote tutaenea humu.
Nataka wasusumbue.
Mwarabu atakuwa aone kama hicho. Mwarabu atakuwa aone amekuja mahala ambako sipo. Kwa hiyo Yanga wote tutaenea humo Jumapili, wote humo nakwambia.
Alafu nasikia mchezo wa Mazembe baada ya huu mnaenda kurelax tu.
Tutaongea baada ya kumfunga Mwarabu inshallah.
Shukrani sana. Vibe na shangwe tu la mashabiki wa Young Africans ambao wapo hapa uwanja wa Uhuru. Umemsikia namna ambavyo ALLY Kamwe alikuwa akizungumza hapo, wanavyotamani kumnyoa Mwarabu US Monastir katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanakuambia wanaitaka robo finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Wanataka kuwa timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika hapa nchini Tanzania. Mashabiki hao wana vibe, wanamiminika, wanatiririka jasho, lakini yote hii ni kwa mapenzi ya klabu yao na mahaba mazito ambayo wamejawa nayo mashabiki hawa Young Africans.